Yaani kiufupi we yangu ni mtu niweze nikasema mwenye knowledge yake. Sawa bwana. Wewe unaweza ukapewa jambo ukalichanganua na ukatoa majibu.
Ndio.
Umeona? Mimi kuna vitu nakaa nawaza, napiga windo akili yangu ila naona mbona haya mambo kama siyaelewi.
Mm.
Eh? Hivi wanandoa wenzangu nawazaga kitu kimoja. Kwa wanandoa wenzangu wanavyoishi wao ndo na mimi hivyo hivyo, au maisha tunatofautiana eh? Kwa sababu gani ujue?
Mm.
Mimi na mke wangu kama unavyotuona tunavyoishi, nipo mimi na yeye, sijabarikiwa hata kupata mtoto.
Mm.
Umeona bwana, na si aba mwenyewe najitahidi mwenyewe, napotoka pale naacha chochote kitu, ila kila nachoacha pale kinaonekana hakitoshi ndugu yangu eh?
Ndio. Mm.
Kweli nyumbani tupo wawili tu, lakini mimi nikiacha 7,000 haitoshi. Umeona bwana, sasa hivi nikajitahidi naacha 10,000 haitoshi. Umeona bwana, naacha 20,000 mtu bado anakaa kunipigia pigia kelele, rafiki yangu, vitu kama hivi eh? Hivi inakuwaje eh? Kweli jamani, kwamba yani kweli watu kwenye maisha ya ndoa, kodi ya meza mtu anataka iweje? Yani mpaka natamani niwe nauliza kila mtu, kwani kodi ya meza inabidi iwe shilingi ngapi? Mbona tunakuwa tunafanyiana hivi eh?
Ah, unajua maisha saizi yamebadilika.
Ah.
Sawa? Alafu usikalili maisha ya zamani. Maisha ya zamani 5,000 ilikuwa na thamani, 7,000 ina thamani, 10,000 ina thamani, tofauti na maisha ya sasa hivi. Sasa hizi maisha yamechange, yamechange kabisa. Kwa hiyo ukianza masuala ya kufikiria fikiria sana hizi pesa, ukianza kufikiria fikiria sana kwamba sijui hii anasema haitoshi, haitoshi, haitoshi,
Mm.
utamuonea tu mwanamke wa watu, utaanza kutia tia gubu kila siku. Mpe anachokitaka mwanamke, mpatie pesa mwanamke. Mwanamke sio mtu wa kunyanyasika.
Ah, mimi naelewa. Mimi mke wangu nampenda. Yaani sio kama eti kusema labda mimi ninavyoishi naye, sio kama naishi kimanyanyaso. Ah, najitahidi kufanya vitu vyote anavyovitaka. Kwa sababu hata huko mimi napozurura napo nini, nikirudi nikiona kigauni kizuri, nikiona nini sijui vichokoleti, nampatia.
Yes, mwanamke anatakiwa aishi hivyo.
Umeona bwana? Ila
Mwanamke hahusiki kabisa kwenye aso zako.
kodi ya meza inabidi iwe shilingi ngapi? Kwa sababu mimi ninachokiacha ndo kama hivyo. Sasa mpaka najiuliza wanandoa huku inakuwaje kuwaje? Umeona?
Unaposema kodi ya meza iwe shingapi, yani ni kwamba unataka kulimit. Sawa? Eh? Yes, unataka kulimit ya maisha. Sasa maisha yako hivyo. Maisha yako hivyo. Wewe kama unaweza kuacha nyumbani shilingi 50,000, shilingi 40,000, laki, we acha. Lakini usiseme kwamba eti
Elfu hamsini?
kwa nini 50,000 hela nyingi?
We labda hujaelewa kitu kimoja. Nipo mimi na mke wangu tu. Sawa? Na tupo hao?
Mimi nimekuelewa, mupo wawili. Mke wako hajabahatika kupata mtoto bado, si ndio?
Eh. Bado hatujajaliwa.
Kwa hiyo unapotoka kwenda mishemishe anabakia nyumbani peke yake.
Eh, ndio.
Sawa, mpatie pesa mwanamke wako. Hela kama 50,000, 60,000, 70,000, sio hela nyingi kwa maisha ya sasa hivi. Sawa? Kwa sababu ukiamua tu upige simu hapa uagize samaki huko bichi hapo na delivery kila kitu, unakuta 40,000 imeisha. Samaki huyu, mchele akichukua basmati kilo moja 5,000, akichukua nyanya sawa kilo moja 5,000.
Tupo wawili ujue.
Kwa hiyo anapika robo wewe. Akichukua samaki mkubwa kwa mtoto wa watu anataka kujichana, akatoka kwao anakula tembele, kaja kwako anataka kula sato, utamzuia eh? Usiseme kwamba eti kodi ya meza unataka shilingi ngapi. Wewe mwachie mke wako pesa alizike. Sawa? Ukianza kusema eti kwamba eti mwenzio anatoa 2,000 na wewe uachage 2,000, unajua kuibiwa afu kaanza kusema gani? Kumbe wenzako wale wana maisha yao, kwa sababu kuna watu wanakubaliana kwa maisha, kubwa kuna kukubaliana. Kuna muda mtu unaweza kusema kwamba mimi wewe ni wakufa na kuzikana kwenye shida na raha, lakini kuna mwanamke mwingine masuala ya shida na raha hana viapo hivyo.
Ah, mimi sijakataa lakini ndo niache 50,000 au laki.
Eh, pesa ya kawaida. Wewe unataka kuniambia kwani Mo anaacha shilingi 5,000? Eh? Mo Bakhresa atamwachia mke wake shilingi 2,000. Hiyo hela inamtosha nani?
Ah, sasa mtu unaacha labda niseme hela kutokana na kiwango cha familia. Umeona bwana, lifestyle unayoishi.
Umeona?
Kwa hiyo mke wako hata akijisikia kunywa soda asinywe. Akitaka kujisikia saizi sitaki kupika wali, nataka nini?
Sasa 50,000 anakula nini bwana? Anakula mgahawa mzima au anafanyaje?
Haya, kwani mchana kila siku anataka ale wali au ale ugali? Labda akataka pizza.
Ndo 100,000, ndo kuacha 100,000 kodi ya meza. Mtu yupo mwenyewe.
Kwenye maisha wewe mwenyewe unaona, hata wewe unapopita pita njiani kuna vitu vibagia bagia vinakutamanisha kabisa. Sawa, mwanamke anaenda supermarket, anachukua kibagia chake cha 10,000 10,000 vya 20,000. Sawa, ameenda amechukua mchele wake basmati, amechukua nini, amechukua kisamaki, amechukua kinini. Hivyo anajipikia mtoto wa watu anenepe. Sasa wewe ukianza kuwaza masuala ya hela, ukianza kuwaza masuala ya nini, anakukimbia huyo. Umeona? Na mwanaume mwenye malengo. Kwanza mwanaume mwenye malengo na mwanaume mtu anayeweza akatoboa muda wote, hawezi kuwaza masuala ya pesa. Kwa sababu siku moja unatakiwa uwe na gari. Haya, gari inakula mafuta lita moja unakuta sio 3,000, sio 4,000. Lita hii na ukitoka hapa hata barabarani pale haufiki, limeisha. Nataka uweke mafuta ya 100,000, 200,000 ndio ufanye safari. Sasa ukianza kuwaza vihela vidogo vya kula hivyo, kweli utanunua gari wewe? Eh? Kweli utambandika kucha mke wako kucha za 50,000, za 30,000, za laki? Kweli utamnunulia wigi wewe la 500,000? Kama shilingi 50,000, shilingi 20,000 inakutoa jasho, utanunua kweli wigi la 200,000, 300,000? Mke wako apendeze? Eh? Kuwa mwanaume gentle, kuwa gentleman, kuwa gentleman. Tunze mwanamke apendeze, awe tofauti. Hata siku akienda kwao, kwao wenyewe wanasema wow, mtoto wetu ameolewa, mtoto wetu katoka kwa mme wake, mtoto wetu katoka kwenye ndoa.
Wewe mpenzi wako yuko wapi?
Nani? Mpenzi upi?
Wewe una mpenzi?
Mpenzi yani sijakuelewa mpenzi mimi.
Wewe mpenzi wako waga unamwachia shilingi ngapi?
Hiyo siri yangu, hiyo siri yangu. Mimi kwanza sina mpenzi. Mimi sina mpenzi.
Una mpenzi?
Hey. Sina.
Wala una mahusiano?
Hivyo vitu ni kujipanga na ni process. Process unajipanga, unakuwa na mahusiano yako, unakuwa na mambo yako.
Alafu mimi ndo unaniambia kwamba niwe nafanyaje?
Wewe sasa umeamua kuoa, sasa kama umeamua kuoa basi mhudumie mtoto wa watu. Ila mimi hapa bado ndo nipo kwenye mchakato.
Mchakato upi?
Mchakato wa kunanio, wa mwanamke, kutafuta mwanamke.
Wewe unaongea vitu ambavyo hata experience navyo una, si ndio? Yaani kirahisi rahisi tu umekuja hapa unanishauri, yani vitu ambavyo unaona wewe kwenye akili yako vimenyooka, ila wewe mwenyewe piga windo akili yako utaona kama hivyo vitu viko sawa. Eh? Wewe mwanamke una mtoto wa kusingiziwa una, alafu eti unakuja mimi unanitajia eti kabisa mwanamke mwachie 100,000, ukimwachia 100,000 mwachie 50,000, kirahisi rahisi tu. Wewe jiheshimu wewe anko wewe. Mtu anavyokuomba ushauri ongea vitu vya maana, ongea vitu vya pointi. Au vipi? Eh? Kodi ya meza imekuwa vipi, imekuwa vipi? Wewe unashindwa kushauri kitu cha maana. Eh? Unakuja unataja mihela hazifu kwamba watu wanaokota tu. Hivi kweli mtu yupo mwenyewe unamwachia laki, yeye anaenda kula nini mwenyewe? Mtu yupo mwenyewe kabisa, yupo mwenyewe unamwachia laki. Kama sio kumlemaza ubongo.
Mwanamke ana mambo mengi. Alafu mwanamke
ana mambo mengi sawa, lakini kodi ya meza inakuwa laki yote ya nini? Laki yote ya nini?
Wewe
Wewe umeishi na mwanamke gani ukasema unatoa kodi ya meza laki au milioni unaoniambia mimi? Umeishi na mwanamke gani? Eh?
Sasa hiyo ni
So hiyo wewe usinishauri mimi vitu ambavyo wewe mwenyewe hujafanya, utamwa ngoma ingia ucheze mwenyewe, so unaongea ongea tu. Mimi nikajua unaongea vitu angalau una experience navyo. Wewe unakuja unalopoka lopoka tu. Wewe unaijua 50,000 jinsi ilivyo. Wewe unaijua laki jinsi ilivyo.
Mimi nilikuwa nazungumzia tu kwamba
So unazungumzia, alafu vitu vingine unavyoongea tutakuja kukelana tupigane njiani hapa. Nakwambia kabisa kama una point nyamaza. Full stop. Sawa bwana. So unaongea ujinga bwana. We mtoto wa kiume bwana, jifikirie haya maisha. Alafu hela zinatafutwa ujue. Hela zinatafutwa kwa tabu.
Wale si ubavu wetu wa kushoto kwa
Ubavu ndio unashindwa kuongea vitu vya maana bwana. Wewe kodi ya meza wache milioni milioni yote yani.
Wanyenyekee.
We chizi nini? Tafuta we mwanamke kwanza, ishi na mwanamke ndani kwako we mwenyewe, alafu uje uongee vitu kama hivi. Tafuta kwanza.
Lakini wewe umeamua kuoa mzee.
Chizi wewe.